Kamati kuu ya chama chetu inakutana kesho ili kulijadili swala hili na kulitolea uamuzi. In the meantime, wakati kamati kuu tunasubiri tukaweke msimamo wa chama, msimamo wangu binafsi ni kwamba kampeni zinaendelea siku ya Jumapili kama ambavyo imepangwa kwenye ratiba iliyoratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo msimamo ndio huo. Mimi najiandaa kwa mikutano ya kampeni siku ya Jumapili kwa subject only kwa maamuzi ya kamati kuu kesho. Ni kamati kuu itakayotoa uamuzi wa mwisho, lakini mimi najiandaa kwa kampeni kesho kutwa. Binafsi ni kwamba kampeni zinaendelea siku ya Jumapili kama ambavyo imepangwa kwenye ratiba iliyoratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo msimamo ndio huo. Mimi najiandaa kwa mikutano ya kampeni siku ya Jumapili kwa subject only kwa maamuzi ya kamati kuu kesho. Ni kamati kuu itakayotoa uamuzi wa mwisho, lakini mimi najiandaa kwa kampeni kesho kutwa. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, ya kwangu kwa leo ni hayo, na nitafurahi kujibu maswali yenu, lakini labda niongeze tu kidogo. Rais Magufuli, Waziri Mkuu Majaliwa na watu wengine wa CCM, especially hawa wawili, wamekiuka maadili repeatedly kila mara tangu kampeni hizi zimeanza. Majaliwa anafanya mikutano ya kampeni nchi nzima kama waziri mkuu, anatembea na wakuu wa mikoa, anatembea na mawaziri, wanatumia magari ya serikali, wanatumia muda wa serikali. Maadili yanakataza. Rais Magufuli ana ratiba yake ambayo sio ratiba ya tume, lakini wote hawa hakuna ambaye anawagusa kwa sababu apparently wao wana ruhusa ya kufanya chochote wanachokitaka, kitu ambacho mimi sijakikubali na sikikubali hata kidogo. Karibuni kwa maswali.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujumbe wako huo, na bila shaka waandishi wa habari watakuwa na maswali kwa ajili ya ufafanuzi, kwa sababu najua ilikuwa ni press ya dharura na haijaandikwa mahali popote. Pia tutakuwa na maswali ya kutosha kwa ajili ya ufafanuzi, na tukiwa na interest ya time. Karibuni maswali ya ufafanuzi juu ya swala hili. Kwa mkono mmoja so far, maana tukimaliza mkono huo tutakuwa tunamaliza mkono huo. Ndio kaka, karibu jamaa.
Mimi naitwa John, natokea blog ya Dampya. Nina maswali mawili. Yes, na maswali mawili. Swali la kwanza, Lissu, wewe ni mwanasheria na unaelewa kwa nini, unaelewa madhara ya kukiuka sheria. Sasa tume inayosimamia uchaguzi imekusimamisha wewe kufanya kampeni. Lakini wewe unakaidi kwamba utaendelea kufanya kampeni. Hili huoni kwamba una prove kauli ya mwenezi wa CCM Polepole leo jioni wakati akizungumza na waandishi wa habari Zanzibar kwamba Tundu Lissu anatafuta mwanya au anatafuta upenyo wa kutaka kukamatwa au wa kutaka kufanya jambo lolote lile ili vurugu zitokee, kwa sababu kama unashindwa kutii maelekezo ya tume ambayo yanasimamia uchaguzi huu, maana yake nini? Swali la pili, wapinzani wako Lissu wanakutafasiri kwamba ni mtu uliyejaa jaziba, Mtu uliojaa fujo, mtu unayehubiri fujo, mtu ambaye umejiandaa kwa ajili ya kutrigger fujo na amani ya nchi kuvurugika. Na hii inatokana na ukaidi wako unaofanya. Umeitwa na Silo jana jioni umekaidi, umeitwa na Mahela huyu juzi ulikaidi, leo Mahela pia amekusimamisha kufanya kampeni still umekaidi. Hii trend ya wewe kukaidi vyombo vya dola huoni kwamba vina prove kwamba huyu Lissu anachotaka ni zaidi ya uchaguzi? Thank you.
Asante sana.
Nashukuru, na kwa sababu hakuna mkono mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti kujibu maswali hayo.
Tundu Lissu ni mwanasheria na ni mtu anayefahamu sheria za nchi hii, na ni mtu anayefahamu haki zake, na ni mtu ambaye hajawahi kutetereka katika kutetea haki zake. Sasa sheria inasemaje? Sheria inasema ukikiuka maadili ya uchaguzi ushtakiwe kwenye kamati ya maadili, upewe nakala ya mashtaka. Sijapewa nakala mpaka tunavyozungumza sasa. Sheria inasema ukishashtakiwa na kupewa nakala ya mashtaka upewe muda wa kujitetea wa masaa 48, kujitetea kwa maandishi. Mpaka sasa hivi sijapewa nakala, sijapewa hiyo fursa ya kupeleka utetezi wa maandishi mpaka tunavyozungumza. Tatu, kama kuna kikao cha kujadili malalamiko, sheria inasema upelekewe wito, upatiwe wito wa kikao hicho ili ukajitetee. Mpaka hapa napozungumza sijapewa nakala yoyote ya kuhudhuria kikao chochote ili nijitetee. Nne, sheria inasema ukiadhibiwa, kukitokea uamuzi, wewe uliyekuwa unalalamikiwa na mlalamikaji anatakiwa apewe nakala ya uamuzi. Hapa tulipo, wewe umesoma kwenye mtandao, mimi nimesoma kwenye mtandao. Hiyo sio sheria. Sasa kama hiyo sio sheria, ninyamaze ili nisionekane mkaidi? Ninyamaze ili nionekane mwema? Ninyamazie ukiukaji wa sheria na taratibu za uchaguzi ili tu niwapendezeshe kina Polepole na kina Wilson Mahera watu wao? Haiwezekani, haijawahi kuwezekana, haijawahi kuwa utaratibu wangu katika maisha yangu. Kwa hiyo sio ukaidi, ni kutetea haki. Usipotetea haki zako utasagwa kwenye mavumbi. Swali la pili, jazba, fujo, nini? Wapi? Mimi na jeshi. Mimi nimesema watu wachukue silaha wapindue serikali? Mimi nimesema watu wapigane? Nimesema hivi, hatutakubali kuibiwa. Wewe unakubali kuibiwa? Kuna yeyote anayekubali kuibiwa hapo? Tumesema hatutakubali wizi wa kura. Kuna yeyote anayependa wizi wa kura hapo? Yupo? Tumesema hatutakubali wagombea wetu wakishinda wasitangazwe. Kuna anayetaka mgombea wake akishinda asitangazwe? Sasa kama hiyo ni kuwa na jazba, then ninayo sana, kwa sababu hatutakubali mambo yote haya. Hatutakubali kuibiwa kura, hatutakubali wasiokuwa washindi kutangazwa, hatutakubali utaratibu wowote utakaovuruga uchaguzi huru na wa haki. Sasa hiyo kwangu mimi, hiyo sio fujo. Wanaoanzisha fujo ni wezi wa kura, wanaosaidia wezi wa kura, wanaobariki wezi wa kura, na hao ni wabaya kwa Mungu na ni wabaya kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa kama hakuna mtu wa kuzisimamia, sisi tumesema tutazisimamia. Swali jingine? Naam.
Karibu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nani?
Rosemary.
Rose Mirondo. Yes.
Unasema kwamba kesho chama chako kitakutana kesho Jumapili.
Yes.
Wakisema kwamba usiendelee, utaendelea vipi?
Swali zuri sana. Kama kamati kuu ya chama ikisema subiri siku 7 ziishe, nitasubiri siku 7 ziishe.
Asante. Karibu
Lakini kwa vile kamati kuu haijasema, najiandaa kwa kesho kutwa.
Fidelis.
Soma hii barua ya tume imesema kwamba wewe taarifa ulizipata kupitia kwa katibu mkuu, walipeleka kwa katibu mkuu, natakiwa kawasilishe kwako kwamba wanaamini kwamba ujumbe huo ulikufikia. Alafu pili wamesema wamechukua maamuzi haya kupitia kwa mujibu wa katiba kifungu cha 39 cha kupitia kwa hayo maadili. Sasa sijui hizo vifungu hivyo ni batili au la.
Asante sana. Haya maadili yamesainiwa na kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi mkuu huu, na vile vile yamesainiwa na kila mgombea. Kila mgombea awe wa udiwani, awe wa ubunge, awe wa uraisi, tumelazimishwa kusaini. Usiposaini wewe sio mgombea. Sasa maana ya kuwalazimisha wagombea ni nini kama chama kinatosha? Ukisoma maadili haya, kuna makosa ambayo ni makosa ya chama. Kama chama kifanya makosa, kinalalamikiwa chama. Kuna makosa ya wagombea. Kama mgombea akikosea, anayelalamikiwa ni mgombea. Sasa tuhuma ambazo nasikia zimetolewa dhidi yangu hazijatolewa dhidi ya chama. Kwa Chadema sio mlalamikiwa, haikuwa mlalamikiwa kabisa. Mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Malalamiko yote mawili, la CCM limesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu, la NRA wamesema mlalamikiwa ni Tundu Lissu. Kama mlalamikiwa ni Tundu Lissu, anayepelekewa malalamiko ni nani? Utapeleka kwenye chama ambacho kinatakiwa kikiwa kikilalamikiwa chenyewe ndio kipelekewe malalamiko? Mimi sio kwamba sikuwa Tanzania. Kila mtu anajua tume, natembea kote na koenda kwa ratiba ya tume. Kwa hiyo wakitaka kujua mahali popote nilipo, wanajua kwa kufuata tu nani? Kwa kufuata tu ratiba ya tume. Ninatembea na askari polisi amekaa nyuma ya gari yangu, nyuma ya kiti changu hapa, kila napoenda. Unanipata? Na msafara wangu una magari mawili ya polisi, moja mbele, jingine nyuma, kila napoenda. Kila napolala kuna askari wawili watatu wanalinda nje ya mlango wa chumba nacholala. Kwa hiyo wanajua mahali nilipo 24/7. 24/7. Sasa kwa nini ni tatizo kuniletea malalamiko kama inavyotakiwa na maadili haya? Shida ni nini? Shida nayoiona ni kwamba tume ina hofu kubwa ya kuniita niende mbele, hofu, kwa sababu wataenda kuniambia nini? Sasa kwa vile wana hofu ya kuniita, ni nini? Kufanya vitu vya ajabu, wanavuruga, wanakiuka maadili ili tu watoe maamuzi, lakini bila kukabiliana uso kwa uso na huyu mtu mbaya huyu. Ni ukiukaji tu nani wa maadili. Nitaka nizungumzie hiyo habari John umeusema juu ya mgogoro wangu na mapolisi. Umeishia wapi? Umemsikia mambo sasa leo? Kasemaje? Kwa nini? Kama mimi ni mkorofi, kwa nini wamesitisha? Wapi? Upi? Kwa sheria ipi? Unajua ni hivi kaka.
Wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Wito wa polisi sio barua ya mapenzi. Wito wa polisi ni amri yenye very severe legal consequences. Ni amri. Sasa kwa sababu ni amri ya kisheria, ina masharti yake. Polisi hatakiwi akuite kwa lolote bila kukwambia kosa lako. Kwa lolote. Kwa sababu wito wa polisi ni amri ya kisheria. Na amri haitolewi kwa raia na polisi bila kuwa na kosa. Sasa nimemsikia Sirro juzi juzi au jana anasema natakiwa niende Moshi nikajieleze kwa yaliyotokea juzi jioni. Yepi? Kosa lipi hilo ambalo halisemeki? Mmeona barua ya Wambura, Camillus Wambura, simeisoma? Inasema kosa gani? Inasema kajieleze akahojiwe kwa sababu ya kauli na matamshi yake wakati wa kampeni. Matamshi gani? Yamevunja sheria gani? Sasa haya mambo haya, ukiwa hujali haki zako, utakanyagwa na hawa watu mpaka utakuwa mavumbi. Mimi sina mpango huo wa kukanyagwa na watu ambao wanatakiwa wafuate sheria. Kwa hiyo Sirro alipotoa kauli yake na baadaye ikafuatiwa na barua ya Wambura, nilisema wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Unatakiwa useme kosa, unaniitia kosa gani? Kama unatoa taarifa tu kama tunaenda kunywa bia pale kwa jirani yangu Mzee Lema, sitakuja. Sitakuja sio kwa sababu ni mkorofi au mbishi, sitakuja kwa sababu najitambua. Wasiojitambua waende. Wasioelewa haki zao wakiambiwa na polisi njoo hapa, anakwenda, anaruka anakwenda, au shauri zao. Lakini sio mimi. Kuna swali jingine tumalize?
La mwisho Lissu,
Ndio kaka.
kuna kilichotokea Moshi juzi kinachukuliwa kama reference kwamba Lissu anavunja utaratibu wa kampeni, kwamba umekwenda Moshi saa 1 usiku, saa 2 usiku, umefanya mkutano ule unahesabika kwamba umefanya mkutano, na wakalileti na tukio la Nyamongo kwamba hukuwa na ratiba pale lakini ukalazimisha. Sasa na hili la Moshi lilivyokuja imeonekana kwamba Lissu yeye hajali utaratibu. Kulikuwa na haja gani wewe ile saa 1 usiku kwenda uwanjani pale Moshi huku ukijua kabisa muda umeisha, huku siku ijaribu polisi?
Jana asubuhi, hilo swali zuri sana. Kwa sababu msipofahamu yanayoendelea mtapotosha watu sana. Jana asubuhi OCD wa Moshi amekuja kwenye hoteli tuliyofikia, Keys Hotel kwa Mzee Ndesa pale. Akaja akasema kwamba kama asingefuata zile ushauri wa busara aliyoupewa juzi, kungekuwa na maafa Moshi. Kungekuwa na maafa kwa sababu hawa ma CCM hawa walikuwa wanamwambia piga mabomu, tawanya watu, na kulikuwa na maelfu na maelfu na maelfu ya watu uwanja wa Mashujaa. Sasa afande yule akaambiwa na viongozi wa Chadema, ukipiga mabomu unavyoambiwa na mkuu wa mkoa kwa mashinikizo ya wana CCM, utaua watu wangapi hapa? Hakupiga mabomu. Watu hawakuondoka. Aliyewaondoa watu uwanja ule usiku ule ni mimi. Ni mimi. Manake watu walisema hawataondoka mpaka niende. Na ndio maana nilisindikizwa na polisi mpaka uwanjani. Nilisindikizwa na polisi. Sikwenda mwenyewe. Nilipokwenda uwanjani pale nikawaambia watu, haya, nimeshakuja. Sasa hatuwezi tukafanya mkutano usiku, nendeni nyumbani. Na watu wakatawanyika kwa amani. Unanipata? Kwa amani. Kwa hiyo Sasa mimi ambaye nimetawanya watu kwa amani ndio naambiwa mkorofi. Kama wangefuata huo utaratibu wa kupiga mabomu, leo hali ingekuwaje nani nchi hii? Leo hali ingekuwaje? Nizungumzie la Nyamongo kwa sababu umelileta. Na again mnazungumza haya kwa sababu hamna taarifa kamili. Sikuwa na ratiba ya mkutano wilaya ya Tarime siku hiyo. Nanipata? Na nimeondoka Tarime mjini, njiani kuna maelfu ya watu wanaziba barabara. Maelfu. Nina msafara wa magari haya mawili ya polisi mbele na moja nyuma. Ukifika kwenye msafara watu wamejaa, wamezuia barabara. Unafanyaje ukiwa askari polisi? Unapiga mabomu? Unapiga mabomu watu ambao wanasema tunataka tu huyu mgombea atusalimie. Unapiga mabomu? Kama ni kupiga mabomu, Magufuli amefanya mikutano mingapi ambayo haipo kwenye ratiba? Simple kwa sababu anakuta tu watu wanamsubiri barabarani. Sasa siku hiyo ya Nyamongo, kabla ya kufika Nyamongo, tumefanya mikutano ya aina hiyo, stopover za aina hiyo tatu. Tatu. OCD yuko mbele, polisi wengine wako kwenye gari ya nyuma. Wakifika, kwa sababu wana busara, wanasimamisha msafara, nazungumza na watu dakika 5. Watu wanahitaji kusikia, watulizwe, wafurahi, unaelewa? Kipindi cha uchaguzi sio kipindi cha maombolezo, ni kipindi cha furaha sana. Tumefanya mikutano ya aina hiyo mitatu. Borega, wapi Nyamwaga na kijiji kingine. Tukateremka bondeni tukaingia eneo la mgodini Nyamongo. Sasa kwa msiofahamu, mimi na Nyamongo tuna mahusiano ya kipekee kabisa. Kwa sababu miaka ile wanateswa na serikali ya CCM ya Mkapa na baadaye ya Kikwete, mie ndiye niliyekuwa na watoa gerezani. Nimetoa watu kwa mamia kwenye magereza ya Mwanza na Tarime kutokana na mgogoro wa ule mgodi. Kwa hiyo haiwezekani nipite Nyamongo nisisalimie. Na watu walijaa barabarani kila mahali. Sasa tumefika, mimi niko kwenye gari, polisi wamezuia njia. Maafisa wangu hao, chifu wangu wa msafara, mkuu wa msafara na wabunge wawili wale Esther Matiko na John Heche, wakaenda wakazungumza na tukamkuta RCO ndio anasimamia operation hii. RCO. Wakavutana, baadaye wakakubaliwa, haya nendeni. Mimi niko kwenye gari, wala sijanani, sikuwepo kwenye hayo mazungumzo. Tumeruhusiwa, tumepita. Tunaelekea sasa katikati ya mji kwenda kuzungumza. Huku nyuma tukaanza kunyeshewa mvua ya mabomu ya machozi. Pigwa sana mabomu ya machozi. Baada ya kuwa wameturuhusu, unanipata? Mimi sikuwa nimezungumza nao chochote mpaka kipindi hiki. Sasa wamepiga mabomu mpaka wakaishiwa, waliishiwa. Walipoishiwa sasa wameshaudhi kila mtu, watu wakaanza kuwarushia mawe. Nilivyoona hivyo nikateremka kwenye gari. Hao walinzi wangu hao walikuwa wananiambia, mheshimiwa usitoke. Nikawaambia hapana, hii habari lazima iishi. Nikatoka nikaenda kwa walipokuwa askari, nikaambia jamani, tulikuwa tunataka tusalimie tu, sasa mnatupiga mabomu hawa watu hawa, sasa namna pekee ya kuwaweza ni turuhusuni tufanye mkutano, na mimi sitaondoka hapa mpaka tufanye mkutano. Tumeshapigwa mabomu saa hizo. Kaambia fanyeni mnachofikiria mnaweza kufanya. Nataka kupiga mabomu endeleeni. Nataka kupiga risasi endeleeni vile vile. Nataka kunikamata endeleeni vile vile. Wakaruhusu, tukaenda tukafanya mkutano. Tumefanya mkutano wa amani kabisa, pamoja na kwamba watu wamepigwa mabomu hawana hamu. Tumemaliza mkutano, hawa hawa waliotupiga mabomu wametusindikiza mpaka Serengeti.
Mpaka Serengeti tulikuwa na msafara wa magari karibu 10 ya polisi. Sasa tulipigiwa mabomu kwa sababu gani? Ilikuwa ishu ya kumaliza dakika 10 na salimiana na watu wangu, tunamalizana kama ambavyo anafanya Magufuli. Lakini kwa Magufuli ni sawa sawa, kwa Tundu Lissu ni ukorofi, jazba, fujo, ukaidi. Hapana, hakuwezi kukawa na mizani mbili kwenye jambo hilo hilo moja. Kama ni sahihi kwa Magufuli, ni sahihi kwa Tundu Lissu. Haya, nimeshamaliza mie.
Hata pia bila shaka wametosheka.
Kampeni inaendelea.
Nimesimamishwa kaka, kampeni haiendelei.
Feedback ya huko mkoani.
Feedback ya mikoani, si mnaona mnyomi? Si mnaona?
Anaambiwa sio wenyewe.
Eh? Au nishajua. Nishaelewa kaka. Mmeambiwa mwe mnamuonyesha yeye tu. Hiyo nyomi Ukweli ni kwamba katika maeneo yote ambayo tumepitia tunampiga Magufuli asubuhi na mapema. Tunampiga Mwanza, tunampiga Mwanza, tunampiga Kagera, tunampiga Geita, tunampiga Kigoma, tunampiga Mbeya, tunampiga Songwe, tunampiga Rukwa, Katavi, tunampiga Tarime na Mara, yani na Arusha kuna hata nani, kuna mjadala au Kilimanjaro. Asubuhi na mapema
Ikitokea imekuwa tofauti na
waibe, na wakiiba hatukubali. Wakiiba hatukubali. Unanipata? Wakiiba kitanuka. Tunataka tu, kama ni kushindwa, tushindwe kihalali. Sio tushindwe kwa sababu wamezuia mawakala wetu kuingia kwenye vituo, sio kwa sababu wamezuia kuapisha mawakala wetu, sio kwa sababu wamenyima mawakala wetu fomu za matokeo, sio kwa sababu wametangaza wana CCM kwa nguvu. Hiyo hatutakubali.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau.